Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nguo ilitumika kuhamisha uponyaji wakati wa Yesu, maana Yesu anakujiwa na mwanamke fulani ambaye alikuwa na ugonjwa wa kumwaga damu. Yule mwanamke akashika vazi lake akapata kupona. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11, inaongelea kuhusiana vile ambavyo watu walipelekewa mavazi ya mitume na waliposhika yale mavazi wakapona. Kama vazi linaweza likahamisha nguvu, likahamisha uponyaji, then inamaanisha kwamba huyu mchawi Simeoni alikuja na pesa zake. Kama angewapea akina Petro na Yohana zile pesa, na wao wenyewe wampee nguo, wampee mafuta ama maji, kama vile watumishi wa Mungu wanafanya siku ya leo, ni bila shaka wangehamisha kipawa, wangehamisha ile nyota, wangehamisha ile kazi ama assignment ama yale mamlaka ambao Petro na Yohana walikuwa nayo ikaenda kwa Simeoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 8 mstari wa 18, maandiko yasema ya kwamba Simeoni akasema, hata mimi nipeeni uwezo huu ili kila mtu ambaye nitamwekea mkono apate Roho Mtakatifu. Yaani kiufupi, Simeoni alikuwa na ujanja, alikuwa anaelewa kwamba kumbe kuna vitu ambavyo watumishi wa Mungu wanaziuza. Ujue kwamba damu ya Yesu Kristo ilipomwagika ilitulipia gharama zote. Kwa hivyo mtu akija akwambie kwamba nipee kiasi fulani, ama anakuambia kwamba nitakupea kiasi fulani ili kwamba uniombee, ujue kwamba huyu mtu kuna uwezekano anataka kukuibia kitu chako, anataka akutawale. Kuna uwezekano huyu mtu anataka afanye ile kazi yako, maana utakuwa umeimpart nguvu iliyomo ndani yako, ukampea hiyo nguvu, na ataanza kutawala na ataanza kufanya ile kazi ambayo ulifaa unaifanya. Simeoni ndiye alikuwa anatawala Samaria kabla ya kina Filipo, Petro na Yohana hawaja kuja kuitawala Samaria. Kwa hivyo anajua kwamba kama nikipata nguvu iliyo juu yangu, ile nguvu ambayo iko na uwezo zaidi ya ile nguvu nilikuwa nayo, nitaendelea kutawala Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Petro alikuwa anaelewa hii lugha vizuri sana. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 8 mstari wa 20, maandiko yasema hivi: Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, maana unadhani karama ya Roho hupatikana kwa mali. Petro alikuwa anaelewa hii lugha kwamba kuna siku Elija alimpea Elisha nguo baada ya kuwa Elisha amemtumikia Elija kwa muda mrefu. Na siku ile Elisha akaanza kufanya ile kazi ya Elija. Akajua kwamba kama huyu mtu nikipokea pesa yake na nimpee kifaa chochote ambacho kinatoka kwa mkono wangu, nimpee hata kama ni nguo, nimpee hata kama ni kitambaa, nimpee hata kama ni mafuta, ni bila shaka huyu mtu hata kama ni mchawi atachukua ile kazi yangu na ataendelea kutawala Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa nataka niongeleshe watumishi wa Mungu kwamba kama umepewa karama ya Roho Mtakatifu na Mungu, haufai kuuza karama yako. Haufai kutumia mafuta na maji ukauzia watu, maana kuna siku mchawi atakuja na ni bila shaka utamuuzia, na ukimuuzia utaona kwamba maisha yatabadilika. Kwenye kile kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 7, maandiko yanaongelea kuhusiana na watu waliofaa kuwa wakubwa wakitembea kwa miguu na watu ambao walifaa kuwa wanatembea kwa miguu, wale watu sasa ndio wanapanda farasi. Kuna watu leo hii magari zao ambao walifaa kuwa wanaendesha zinamilikiwa na watu wengine, maana waliuza uzaliwa wao wa kwanza, waliuza vitu vyao. Nadhani unaelewa story ya Yakobo na Esau, kile ambacho kilifanya Esau ile kazi alifaa kuifanya, ile baraka alifaa kumiliki, ikahamishwa kwa mdogo wake, ni kwa sababu ya chakula cha ndengu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna mtumishi wa Mungu leo hii ni mzaliwa wa kwanza katika utumishi wa Mungu. Anafaa kuwa mkubwa, anafaa kuwa mkuu, anafaa kuwa anapanda farasi, anafaa kuwa anatembea kwenye mataifa, lakini Anakutana na mchawi, anakutana na mganga, anakutana na mtu ambaye yule mtu hakuumbiwa vitu kama zile, lakini zinakuwa diverted. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume mstari huo wa 8 na mstari wa mlango wa 8 na mstari wa 11, maandiko yanasema kwamba hauna fungu katika hili. Huyu ni Petro anamwambia Simeoni mchawi, anamwambia hauna fungu katika hili, yaani haukuumbiwa kufanya hii kazi ya Mungu. Kumbe kuna watu ambao kuumbiwa kufanya kazi fulani, lakini alipokosekana kufanya hiyo kazi Mungu akaidivert kwake, ama baada ya kuwa amenunua zile vipawa na karama za watu, wakajipata kwamba wao wenyewe ndio wanafanya hizo kazi. Ndio maana nimekusomea kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 10 na mstari wa 7, kakwambia kwamba kuna maandiko yanasema ya kwamba watumwa wanatembea kwa farasi na walio kuwa wakuu walifaa kuwa wakuu wanatembea kwa miguu. Haya maisha walipitania wapi? Kwa sababu wana wa nuru wana hekima sana. Wana wa giza wako na hekima sana kuliko wana wa nuru. Wananunua vipawa zenu, wananunua kazi zenu, wanafanya assignment yenu. Wamekuwa mapresident, wametawala miji fulani kwa uchawi, kwa sababu yule alifaa kutawala ile eneo, yule mtu alimilikiwa, alienda akauza karama zake, akauza kipawa chake, akauza uzaliwa wake wa kwanza, maisha yakawa diverted. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani naongelesha watumishi wa Mungu ili kwamba waelewe hiki kitu, maana ni kitu ambacho kinatokea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mstari nataka tusome hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 8 na mstari wa 23. Maandiko yasema hivi: kwa maana na kuona huu katika hali ya uchungu kama nyongo, na tena huu katika kifungo cha uovu. Huyu ni Petro anamuongelesha nani? Anamuongelesha Simeoni mchawi. Anamwambia huu katika hali ya uchungu kama nyongo. Kwani ule uchungu ambao Petro aliwaangalia kwa Simeoni ulikuwa unatoka wapi? Uchungu ulikuwa unatoka kwa sababu akina Filipo, Petro na Yohana ndio walikuwa wamemnyang'anya Simeoni Samaria kwa kutumia nguvu za Mungu. Na alikuwa na uchungu wa kulipiza kisasi. Alikuwa na uchungu ili kwamba akapate kubadilisha aendelee kutawala Samaria. Lakini uzuri sasa Petro akawa ameelewa hii lugha. Akamwambia uko katika hali ya uchungu kama nyongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anamwambia tena huu katika kifungo cha uovu. Anapomwambia uko katika hali ya kifungo cha uovu, anamaanisha kwamba Simeoni mchawi hakuwa ameokoka, hakuwa amekombolewa. Alikuwa katika hali ya uovu, lakini alikuwa anataka sasa apokee kile kipawa ama apokee ile karama ili aendelee kutawala Samaria. Nataka nimalizie hiyo somo ama hiyo series hapo, lakini unafaa uelewe kwamba kuna watu wengi ambao walifaa kuwa wakuu, lakini leo hii ni watumwa kwa sababu ya kuuza zile karama ambazo walipewa na Mungu, kwa sababu ya kuuza uzaliwa wa kwanza, kwa sababu mchawi alikuja akakupea pesa kiwango fulani akakutawala. Maandiko yanasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Hiyo karama yako ndio hazina yako, na kama ikiibiwa na mchawi ama mganga na mshirikina ama Freemason ama mtu yeyote, ujue kwamba mahali ambapo hiyo karama yako ilipo ndipo ambapo utakuwa. Ina maana utakuwa umemilikiwa na mtu ambaye umemuuzia hiyo karama yako, utakuwa chini yake, atakuwa amekutawala. Na akikutawala sasa, ndio hapo sasa atakuamulia cha kufanya na utaishi maisha yako tena. Nimezungumzia kuhusiana na uchawi wa mali za kichawi, na nikasema kwamba shetani anamiliki watu, anawafanyia watu uchawi baada ya kuwa atakuwa amekupa mali zake. Nimeelezea hiyo kwenye sehemu ya kwanza, nikasema kwamba anaweza akakuibia mali zako kama vile Ayubu alifanyiwa, lakini pia anaweza akanunua mali zako kwa pesa taslim kama vile huyu mchawi Simeoni alikuwa anataka kufanya. Nikimalizia kitabu cha Ufunuo 3:11, maandiko yanasema linda sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kuna watu ambao tukifika mbinguni taji zao hazitakuwa Hazitakuwapo tena, maana tayari ile kazi na assignment walikuja kufanya hapa duniani ilifanywa na wengine. Ulifaa kuwa president, ulifaa kuwa MP, lakini mwingine ndiye anafanya.